Naam, hujambo na karibu. Familia za vijana waliouawa wakati wa maandamano ya Juni mwaka 2024-25 wametoa taarifa ya mpango wao wa kuandamana hadi Ikulu ya Nairobi Jumatatu hii Disemba tarehe 22 kwa juhudi za kutafuta nafasi ya kufanya mazungumzo na Rais William Ruto kuhusu kile wanachodai ucheleweshaji wa haki na uwajibikaji. Katika taarifa rasmi kwa polisi, familia hizo zilisema kuwa maandamano hayo ya amani yataanza bustani ya Jeevanjee saa 3 asubuhi kabla ya kuelekea Ikulu. Ni siku zaidi ya 500 zimekatika baada ya kifo cha Rex Masai ambaye alikuwa mhanga wa kwanza wa machafuko hayo. Familia zinasema hakuna polisi ama afisa wa polisi aliyewajibishwa kwa vifo vya wapendwa wao. Familia hizo pia zinasema kuwa serikali imechelewesha utoaji wa haki na fidia licha ya tangazo rasmi la rais lililotolewa Agosti tarehe 8 mwaka huu, tangazo ambalo liliweka mpango wa kuwafidia wahanga wote wa machafuko ya kisiasa tangu mwaka 2017. Tunaomba awape sikio familia zinazojiandaa kwa Krismasi bila wapendwa wao. Kwa njia ya Krismasi tunatafuta kikao cha amani na rais ili kujadili haki na msaada kwa familia hizi. Familia hizo pia zimewaomba maafisa wa polisi kuheshimu katiba ya nchi inayowapa haki ya kukusanyika, kufanya maandamano ya amani na kuwasilisha malalamishi yao kwa mamlaka za umma. Jina langu mimi ni Namisi Mswahili.